الإنسان من عدم إلى وجود وعلمه ما لم يكن يعلم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين وصحابته المنتجبين وبعد. Wapendwa ndugu zangu ambaye sote tumehudhuria katika hafla hii, nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya kitabu chake kitukufu akisema, yauma yajma'u Allahu ar-rusul fayaqulu madha ujibtum. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Itakapokuwa siku ya Kiyama na viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vimesimama katika viwanja kwa ajili ya kuhesabiwa. Kila kiumbe amesimama pale. Ni hali nzito, ni tete. Kila mmoja alipwe kwa matendo yake. Kabla ya hesabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya mitume wake wote. Kisha atawauliza swali, madha ujibtum, mlijibiwa nini na viumbe hivi? Hawa wanadamu mlipowapelekea ujumbe, mlipoenda kwao, waliwapa majibu ya aina gani hapo kabla ya hesabu, ili kila mmoja katika mitume wale wazungumze majibu walioyapata kwa viumbe vya Mwenyezi Mungu pindi walipowapelekea ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatueleza hivyo. Kwa hiyo mitume watazungumza, ulimjibu nini? Ulifanya nini? Ulitekeleza yapi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, mtume yoyote yule. Kwa hiyo itakwenda mazungumzo hayo mpaka yatafika kwa kipenzi cha umma, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Majibu atakayeyazungumza bwana mtume, moja ya majibu atakayesema kuwa nilijibiwa vipi na wanadamu pindi nilipowaendea, lilikuwa ni swala la kumswalia yeye Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na ndiyo itakalokuwa ni kiini na khulasa ya mazungumzo yote ya bwana mtume pindi atakapoulizwa swali hili na Mwenyezi Mungu, madha ujibtum, ulijibiwa nini bwana mtume? Aya ya kumsalia bwana mtume ni aya ambayo inazungumzia roho na vitendo, namna ilivyo, wasalimu taslima, maana yake ni ndani ya roho yako na vitendo vyako. Na maulama wakatwambia lau isingeteremshwa amri nyingine kuhusu bwana mtume ingetutosha aya hii, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Hilo ndio jibu kubwa na ndiyo maelezo makubwa atakayoyazungumza Bwana Mtume siku ya Kiyama. Kwa sababu gani swala ya kumswalia Bwana Mtume iwe ndio kiini cha mazungumzo ya Bwana Mtume siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu, na ndiyo iwe ni jibu la kumjibu Mwenyezi Mungu katika aya hii? Kwa sababu swala la kumswalia Bwana Mtume ndiyo kiini cha matendo yote ya mwanadamu, na ndiyo salama, na ndiyo mapenzi, na ndiyo kila aina ya jambo linapatikana hapa. Linapokosekana hili swala la kumswalia Bwana Mtume, tumepoteza kiini chote cha dini ya Kiislamu. Tutakuwa tumeshikilia maganda, lakini kiini chake tutakuwa tumekipoteza kwa Bwana Mtume Muhammad na katika Uislamu. Ndio maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu anapozungumzia kuhusu Bwana Mtume, suala la kumswalia ndiyo suala lenyewe muhimu, akisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba ridwanahu subula salam. Kiini subula salam inawaongoza Bwana Mtume na nuru aliyokuja nayo, ambaye ndiyo yeye mwenyewe Bwana Mtume ni nuru, na Qur'ani aliyokuja nayo Bwana Mtume inatuongoza katika nini? Haijasema inawaongozeni katika sala, hajasema nawaongozeni katika funga, hajasema nawaongozeni katika hija, bali amesema anawaongozeni katika salam, subula salam, katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndio kiini cha Uislamu. Sala ni matokeo, funga ni matokeo, hija ni matokeo. Ukikosa kiini cha kuisimamisha sala yako haitokuwa na manufaa, haiwezi kakupa matunda. Kama ambavyo tunaswali leo hii, tunaswali sana, lakini matunda ya sala zetu ni machache sana. Tunaenda sana hija, lakini matunda ya hija zetu ni madogo sana katika jamii. Tunatoa zaka na tunahimizwa sana zaka, lakini kila siku jamii yetu ya Kiislamu inazidi maskini, pamoja na utoaji wa zaka ambayo lau ingetolewa miaka miwili mitatu, maskini wangekuwa kila mwaka wanapungua, lakini maskini wa Kiislamu wanazidi kila mwaka. Maana yake zaka haijafanya kazi. Na matendo mengine mengi tunayoyafanya, tunaisoma Qur'an na tukafurahika inaposomwa, lakini matunda ya usomaji wa Qur'ani zaidi ya hapo, Bwana Mtume akatwambia kam min tali'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuhu, mnaisoma Qur'ani lakini na walaani. Kwa nini kulaani Qur'ani ambaye ndiyo mwongozo? Kwa nini? Kiini chake kimepotea, na kiini ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na vurugu zote zilizokuwepo katika umma wa Bwana Mtume, sababu kubwa ni kumkosa Bwana Mtume katika salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Si kwa sababu hatuswali, tunaswali sana. Si kwa sababu hatufungi, Ramadhani inapoingia tunasherehekea, tunafurahi. Idi inapoingia tunavaa vizuri, tunapika vizuri, tunaalikana. Lakini ndani ya Ramadhani ndio bakhili katika umma wa Bwana Mtume unazidi, na ndio mwezi ambao Waislamu wanakuwa walafi zaidi, mwezi wa Ramadhani. Ulafi unakuwa ni mkubwa na ubakhili unakuwa ni mkubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambayo ni mwezi wa kutoa, wa kulisha, wa kusaidia. Hatuna kiini. Na ni nini sababu ya yote? Ni kwa sababu ya kutokumsalia Bwana Mtume. Tunapotukanana katika madhahib, tukaambiwa wale wanasoma maulidi ni bid'a, mnaenda jahannam. Tunatukanana katika nini? Hatujatukanana katika sala, hata kama tuna tofauti kubwa katika sala. Hatujatukanana katika akida, katika tauhidi huenda tukatofautiana katika baadhi ya vipengele, hatuna fujo huko. Fujo yote iko katika kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ilipokosekana hii, hatuna nuru tena, kwa sababu aya inapozungumza inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, ni aya ya kipekee, haifanani na aya zingine zote ndani ya Qur'an. Kitendo anachokifanya Mwenyezi Mungu na malaika wake, kisha akatuambia sisi tena kwa kutubembeleza, na nyinyi mswalieni mtume. Mungu anafanya. Aya kama hii huikuti ndani ya Qur'ani, ni ya kipekee. Aya zingine zote napokuja amri, Mwenyezi Mungu anakuamrisha moja kwa moja, ya ayyuhalladhina amanu aqimu sala wa atu zaka, toeni zaka nyi waumini, fungeni, nendeni hija, moja kwa moja anakunyokea. Hakupambi wala hakubembelezi, ni amri ya moja kwa moja, tena kwa lugha kali kabisa. Lakini inapokuja kwa Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu anakuja kwa lugha ya kubembeleza. Umeiona wapi hiyo kwa Bwana Mtume? Hajatubembeleza kuhusu sala, hajatubembeleza kuhusu funga, hajatubembeleza kuhusu hija, wala hajatubembeleza kuhusu kusoma Qur'an. Katubembeleza katika kumswalia Mtume, kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa sababu ndiyo msingi wa kwanza wa maisha ya mwanadamu. Msingi wa kwanza. Sala zinakuja baadaye kama nilivyosema. Msingi wa kwanza ni kumsalia Mtume. Sisi tuko hapa tumepatikana kwa kumsalia Mtume. Nabiullahi Adamu alayhi salam, naenda haraka haraka, muda ni mdogo na nimepewa dakika chache inshallah. Mtume wetu Adamu alayhi salam alipoumbwa na baadaye akaumbwa mama yetu Hawa, Adam akamuona kwa mbali mama yetu Hawa, msichana, hajaumbwa mzee. Hawa hajaumbwa mzee, hajaumbwa yule ambaye mtu akimtizama hivi ni mrembo. Hawa ni mrembo, hata jina lake linaonyesha ni mrembo, mama yetu Hawa alio. Alipoumbwa baba yetu Adam ndio kiumbe cha kwanza anamuona hivi, anampenda. Mapenzi tayari yakaingia kumpenda Hawa mama yetu. Akasimama Adam alayhi salam kumfuata. Malaika aliyokuwa yuko pembezoni mwake akamshika mkono akamwambia, unaenda wapi? Tulia vijana, tulieni. Na hii kwenda mbio mbio, kumbe alianza baba yetu Adam. Na ni mtihani huu, ni mtihani, kwa sababu katika sunna ya Bwana Mtume ni kupenda wanawake, ni sunna na ndio Uislamu na ndio imani. Ikiwa wewe unasema hapana, siwapendi, basi wewe hata ibilisi mwenyewe anawakimbilia. Sijui utakuwa ni mtu wa aina gani, labda utakuwa ibilisi wa pili wa tatu wewe. Adamu ananyanyuka, Adamu anaenda wapi bwana, haraka haraka hivi nini? Anashikwa mkono na malaika, anamwambia tulia, unaenda wapi? Anasema namfuata yule, ni mzuri sana. Anamwambia la, hujapewa idhini wewe, unaendaje? Na umejuaje kuwa atakufaa wewe? Asema nimemuona tu tayari, akili yangu inaniambia huyu. Anaambiwa qif, simama wewe Adam, mpaka Mwenyezi Mungu akupe idhini wewe. Tizama, kiumbe cha kwanza na ndio makutano ya kwanza ya viumbe. Anamuuliza malaika, idhini gani? Na naamini kabisa huyu ameumbwa kwa ajili yangu mimi, kwa sababu navutika na yeye. Alaisat hiya makhluqatun li, yeye huyu naona kama ameumbwa kwa ajili yangu, nisubiri idhini Kutoka kwa Mwenyezi Mungu idhini gani? Mwenyezi Mungu anamwambia au malaika anamwambia mpaka utaje mahari. Tizama, mahari ndio Adamu akutane na mama yetu Hawa. Adamu anamuuliza mahari ya aina gani? Malaika mtukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia ili awe ni mke wako ni lazima utaje mahari hayo, na tena anamwambia ad-du'a ar-rabbaniyun min ad-du'a ar-rabbaniyun min al-aliyyi al-a'la wa huwa an taqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Mahari ni kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na ndio maana maulama wetu au maswahaba au wengine ambao walielewa salawatu ya kumsalia Bwana Mtume, mahari yao walikuwa wanahesabu hizi herufi zilizokuwepo katika kumsalia Mtume, ndio wanatoa mahari. Ndio Mtume aliposema mwanamke bora ni yule mahari yake machache, lakini ni mazito siku ya Kiyama. Ni mahari ambayo zina herufi hizi za kumsalia Bwana Mtume, wanahesabu sijui itaweza kutoka ngapi. Hicho kitendo ndio Adamu akaruhusiwa, ndio akamuoa mama yetu Hawa, ndio tukazaliwa sisi. Msingi wa kwanza ilikuwa ni kumsalia Mtume, na ndio maana kaja katika Uislamu na Bwana Mtume akatusisitiza, kwa sababu ndio fitra, ndio maumbile haya tunazaliwa nayo. Tunapoambiwa mtoto anazaliwa katika maumbile, ndio haya ya kumsalia Bwana Mtume na tauhidi. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi inayofahamika ni nasun gharib, hadithi ya ajabu, anasema la tadhribu atfalakum ala bukaihim, msiwapige watoto wenu pindi wanapolia. Tizama hadithi ya Bwana Mtume, watoto wenu msiwapige pindi wanapolia, fa inna bukaahum arba'atu ashhur shahadatun alla ilaha illa Allah. Miezi minne ya mwanzo anapozaliwa mtoto akilia anatamka la ilaha illa Allah. Tizama hadithi ya Bwana Mtume, kwa sababu hana kiumbe mwingine yoyote anayemjua katika ulimwengu huu, anayemjua ni Mwenyezi Mungu. Ndio fitra, ndio anazaliwa katika maumbile yake ya asili. Akilia mtoto usimpige, mbembeleze, mshike, lakini usimuonyeshe hasira wala usikasirike, kwa sababu anamsabihi, anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wamama huwa wanapata tabu katika miezi hii. Ndio maana hadithi nyingine nasema ni kipindi ambacho wakina mama wanazidi kusamehewa madhambi yao yote wanapowalea watoto wao, hasa wanapokesha usiku na mtoto analia, kwa sababu anatamka shahada na yeye anazidi kumbembeleza, anafutiwa madhambi yake. Kisha akaendelea Bwana Mtume, wa arba'atu ashhur, na miezi minne mingine ili fike 8, mtoto yule anapolia ni anamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mtoto akilia katika miezi ile mingine anamswalia Bwana Mtume, na ndiyo kipindi ambacho Bwana Mtume na maimamu wetu wanatuambia kipindi kile cha miezi hii minne mpaka 8, mbebe sana mtoto wako katika kifua chako, mbebe mtoto katika kifua chako, mbebe mtoto katika mikono yako, mtawaze, muogoshe mtoto. Kadiri unavyomhudumia hivi ndivyo unavyosemehewa madhambi yako yote, kwa sababu akilia tu akimsalia Mtume, dua zake zinakuja kwako wewe mzazi. Ndio maumbile ambayo Mwenyezi Mungu ameumba. Na miezi minne mingine mpaka ifike 12 ni dua liwalidaihi, ni dua kwa ajili ya kuwaombea wazazi wawili, dua ya watoto. Akilia katika miezi ile mingine anamuombea dua mzazi wako. Hiyo ndiyo miezi ambayo Bwana Mtume anasema msiwapige watoto wenu pindi wanapolia, kuweni karibu, wala usikereke na mtoto anapolia katika miezi hiyo, kwa sababu ni dua, kwa sababu ni ponyo, Kwa sababu anakukumbusha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo sala ya kumsalia Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na ndiyo kauli nzuri, aya inayosema waman ahsana qawlan mimman daa ila Allah wa amila saliha. Neno zuri analolitamka mwanadamu pindi anapowaita watu kwa Mwenyezi Mungu ni kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndio maana kuna hadithi nyingine ya ajabu sana, Bwana Mtume akituonyesha kuwa umuhimu huu wa kumsalia Bwana Mtume inatengeneza kauli nzuri, ile ambayo tunampa talakini maiti, tunamwambia kaulu thabit. Kaa kidogo sheikh. Akimwambia ile kaulu thabit, yale maneno yawe ni thabiti kwako yule maiti na mengineyo. Bwana Mtume siku moja alikuwa amekaa na Ali bin Abi Talib katika bustani, amekaa katika hadika, ina miti, ina mimea. Akaja nyuki akawa anazunguka katika kichwa cha Bwana Mtume, nyuki huyu ambaye tunamuona. Kisha Bwana Mtume akatulia, akatulia sana wakati nyuki anazunguka. Kisha baada ya hapo akaondoka nyuki yule. Bwana Mtume akamwambia Ali ibn Abi Talib, unafahamu nyuki huyu alikuwa ananieleza nini? Angalieni thawabu tunazozipata katika vikao hivi. Nyuki huyu unajua alikuwa ananiambia nini? Imam Ali akamwambia sijui. Akamwambia nyuki huyu alikuwa ananiambia nikutume uende sehemu fulani, ametuwekea asali, nenda kaichukue. Akaenda Imam Ali kaileta asali. Asali ni tamu sana. Wakawa wanakula Bwana Mtume na Imam Ali. Na Bwana Mtume anapenda sana asali na ni dawa. Kisha nyuki yule akarudi tena, akawa anazunguka kwa Bwana Mtume. Bwana Mtume akatulia. Baada ya hapo tena Bwana Mtume anamwambia Imam Ali, unajua nilikuwa nazungumza nini na nyuki huyu? Imam Ali akamwambia sijui. Bwana Mtume kwa haraka haraka anaenda haraka haraka sana. Bwana Mtume akamwambia Imam Ali, nyuki huyu nilimuuliza ya kuwa hii asali mnaitengeneza kutokana na mimea, wakati mwingine mimea asilimia kubwa mnaichukua ni michungu, maua yale na maji yake ni machungu, lakini baada ya muda asali inakuwa tamu, mkitengeneza inakuwa tamu. Kwa sababu gani? Inatoka katika uchungu na inakuwa tamu na inatibu maradhi chungu mzima. Asali pekee haina maradhi katika mwili wa mwanadamu, kula utakavyokula haina. Nyuki huyu, nyuki anamjibu Bwana Mtume mazingira haya, anasema kila tunapoanza kuchukua, kila tunapoanza kuchukua. Hapa riwaya inasema indama naktasu rahiqul azhar, kila tunapoanza kunyofoa ile, kwanza huwa tunakusalia wewe Bwana Mtume mara tatu. Hadithi nzuri sana na ni ajabu sana, tunakusalia wewe mara tatu. Huyo ni nyuki. Na tunapoenda kuweka, kabla ya kuweka pale tunapoweka, tunakusalia wewe pia mara tatu Bwana Mtume. Kwa hiyo asali hii tunaitengeneza kwa kusalia wewe Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndio Mtume akasema msiwaue nyuki. Sio nyuki akikupita hivi anamsalia Bwana Mtume, ukiona analialia anamsalia Bwana Mtume. Na zingine zikasema akikung'ata nyuki anakukumbusha kumsalia Mtume. Allah, sisi tukiona nyuki hapa lazima muue. Hatuna mapenzi na nyuki. Nyuki anamsalia Mtume, Mtume anamsikiliza. Sisi ukiona nyuki ni lazima muue, hauna mahaba. Nyuki anamsalia Mtume, ndiye anatengeneza ile asali. Kwa hiyo akija analia kwako wewe, anakupenda, anakuambia msalie Mtume, ndio anatengeneza asali ile. Ndio maana ni tamu. Bwana Mtume baada ya kuelezwa maelezo haya, machozi anamtoka, anamhadisia ndugu yake Ali ibn Abi Talib, umuhimu wa kumsalia Bwana Mtume. Kisha Bwana Mtume akasema, akaongezea, mkitaka na nyinyi muwe wazuri kama utamu wa nyuki, mzidisheni kumsalia Mtume. Unataka uwe na kauli nzuri, uwe na muonekano mzuri, uwe kipenzi cha watu, ni kumsalia Mtume. Hakuna manukato, hakuna sabuni, hakuna mafuta. Hata ukajisugue kwenye jiwe, ukitoka ndio utakuwa unachiririka damu, watu wanakuona ni kichaa. Unautafuta uzuri kwenye kioo, kioo hakitengenezi uzuri, haubadiliki. Unatengenezwa na kumsalia Mtume Muhammad, moyo wako. Sio hivyo tu, Bwana Mtume akaelezea katika dawa, ukitaka uwe na kinywa kizuri, si kwenda kununua madawa mengi ya kupigia mswaki, kweli yatumie, lakini Mtume anasema uwe na harufu nzuri ya mdomo, harufu nzuri ya mwili. Hii ni mambo ya kimada sasa, mwili wako tu na mdomo wako. Kama una matatizo hayo ya mdomo, kutoa harufu mathalan, msalie sana Bwana Mtume mara 100 kila siku. Msalie Bwana Mtume, utakuwa na harufu nzuri zaidi ya asali. Hivyo ndivyo anavyotueleza Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na akatwambia Imamu Ridha alayhi salam, jamalul insanu fi lisanihi, uzuri wako wewe, uzuri wa mwanadamu uko katika ulimi wake kwa kumsalia Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Takuwa ni ajabu sana kama mtu anaweza kuzuia watu wasimsalie Bwana Mtume. Na tunapozuiliana na kuzuiliwa na tukakosa mwamko wa kumsalia Bwana Mtume, ndio maana tunaonekana kama tulivyo, hatuna uzuri, hatuna pambo la aina yoyote. Amezungumza Sheikh Abdul Latif, Muislamu anatisha, anaogopwa, sauti yake inaogopwa, ni kama sauti ya punda, inaogopwa, havutii hata anapowalingania watu. Kwa sababu gani? Hatujamsalia Bwana Mtume. Mmoja katika watu wakubwa anaelezea kisa kilichomtokea yeye cha haki, cha kweli. Asema baba yake amefariki. Alipofariki baba yake, ghafla mzee sura yake ikabadilika, uso wake ukawa ni uso wa punda, na alikuwa mweupe, akawa anabadilika rangi zenye kutisha. Kijana mu'min akashangaa ni kwa sababu gani? Ikabidi akae atawassul kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, kwa kusema itakuwa ni aibu kesho watu wakija katika mazishi wamkute baba yangu katika hali ya aina hii, na alikuwa anaonekana ni mcha Mungu. Kijana alipokuwa anamuomba Bwana Mtume, anafanya tawassul kwa Bwana Mtume, akaijiwa na usingizi. Alipoijiwa na usingizi, Bwana Mtume akamuijia katika ndoto, akampa maneno au akamweleza, akamwambia asante sana kwa tawasuli yako, lakini mimi nitaingilia matatizo aliyoyapata baba yako. Tatizo la baba yako alikuwa ni mtu anakula sana riba, anakula dhulma, anaswali, lakini alikuwa anaendesha mambo haya sana. Lakini tu ana sifa moja nzuri sana, alikuwa haachi kuniswalia mimi. Kwa hiyo pamoja na dhambi alizokuwa nazo za kula riba na dhulma na sura yake kubadilika hivi, kwa uzito wa kuniswalia mimi nitamuingilia kati yake na Mwenyezi Mungu. Akazinduka kijana yule. Alipozinduka akaenda kumkuta baba yake yuko katika hali nzuri, sura yake imebadilika, imekuwa ni nzuri, na tena inatoka harufu nzuri kwa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hadithi ya mwisho anasema Bwana Mtume, thalathatun yawmal qiyama tahta arshillah, siku ya kiyama watu watatu watakuwa katika chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu. Watu wa aina tatu tu wako kiyama. Hiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu amekusanya malaika wake, mitume wote, watu wa aina tatu watakuwa wako tofauti katika hicho kisimamo.
Wa kwanza Bwana Mtume anasema man faraja an makrubi min ummati, ni yule atakayemsaidia mnyonge katika umma wangu, akamsaidia mwenye shida katika umma wangu, huyo siku ya Kiyama atafunikwa na kivuli cha aina hiyo. Wa pili, wa man ahaya sunnati, na yule atakayefufua sunna zangu, mwenendo wangu. Na watatu ndio akasema hii ndiyo bora zaidi, wa man akthara salata alayya, na yule atakayezidisha kuniswalia mimi Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, maneno yalikuwa ni mengi, nimeyakatisha katisha kwa sababu ya muda, lakini msisitizo ni kuwa tuzidi kumsalia Bwana Mtume tukitaka tuwe wazuri kama asali. Na kisa hiki nilichokisoma, asali ni tamu, ni dawa, na wewe ni dawa, na wewe ni mzuri, na wewe ni mtamu, lakini mpaka umsalie Bwana Mtume. Na ndiyo majibu atakayeyajibu Mwenyezi Bwana Mtume siku ya Kiyama, yauma yajma'u Allahu ar-rusul fayaqulu madha ujibtum, mlijibiwa nini? Ulijibiwaje Mtume? Ni katika kumsalia Mtume Muhammad. Kwa hiyo swali utakaposwali lakini huna sala ya kumsalia Mtume, sala yako ni habaan manthura. Funga utakapofunga lakini humsalii Mtume, maana yake huna mapenzi na Bwana Mtume, funga yako ni bure. Ndio hali halisi ambayo tunaiona katika jamii yetu. Turudi katika msingi huu na tutengeneze familia kama Nabiullahi Adam na mama yetu Hawa. Msingi wa maisha yao ilikuwa ni kumsalia Bwana Mtume, ndio wakapata kizazi, ndio sisi tukapatikana, na ndio ndoa ikapatikana ya kwanza kwa kumsalia Bwana Mtume. Turudi katika swala hili la kumsalia Mtume, tutakuwa ni watu wazuri, tutakuwa ni watu wasafi, tutakuwa na mioyo mizuri, tutashirikiana, tutasaidiana na tutapendana, na siku ya Kiyama tutakuwa nyuma ya bendera aliyoibeba Bwana Mtume na Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhim. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie katika kikao hiki, atujalie ni wenye kudumu katika kumsalia Bwana Mtume, atujalie tuwe na mapenzi ya dhati kwa Bwana Mtume, atujalie tuwe ni wenye kumsalia sana Bwana Mtume, tusiwe wavivu tunapoalikwa katika maulidi ya Bwana Mtume. Tulikuwa tuna hadithi kama mbili za visa vya watu wanavyokaa katika majalisi haya, namna wanavyoonekana mbinguni na namna makaburi yao yatakavyokuwa siku wakifa, lakini kwa sababu ya muda hatutozitaja hadithi hizo na visa hivyo ambavyo tunanukuliwa na yeye mwenyewe Bwana Mtume. Inshallah, kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie tudumu katika vikao hivi. Ndio vikao pekee vitakavyotuokoa na maisha haya ya duniani na maisha ya kesho akhera. Wazee wetu waliotangulia katika njia ya haki, wakina mama na wakina baba, Mwenyezi Mungu awaweke mahala pema kwa baraka ya kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mzee wetu Imamu Ali ambaye tumeambiwa ni mgonjwa, ni rafiki yetu, ni mzee wetu, tunashiriki naye sana katika shughuli mbalimbali za furaha na za huzuni katika maradhi aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu insha Allah kwa baraka ya kikao hiki, Mwenyezi Mungu ampe afya njema. Na sote tuliohudhuria hapa kwa mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume, kwa furaha hii tuliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu sote. Aliyokuwa mgonjwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema. Mwenye shida zake Mwenyezi Mungu amuondoe katika shida hizo. Waliotoka mbali Mwenyezi Mungu awarejeshe salama salimina katika familia zao, wakashiriki na mapenzi haya ya Bwana Mtume yaendelee kunawiri katika nyumba zetu. Wasallahumma ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.